Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 15 ya mwezi wa 6, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Germana Bikira. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Germana alizaliwa mwaka 1579 katika kijiji cha Pibrac, Ufaransa ya Kusini. Tangu utoto wake aliandamwa na maradhi mengi. Mkono wake wa kuume ulilemaa. Mama yake alifariki dunia, yeye akingali bado mtoto mdogo. Ndipo baba yake alipooa mwanamke mwingine. Huyo mwanamke alikuwa mkatili, akamchukia sana Germana. Mara kwa mara alimtendea vibaya msichana huyo maskini. Alipokuwa mtoto wa miaka 9 tu, alimtuma machungani porini peke yake kusudi asimuone machoni pake. Germana aliporudi kutoka machungani, hakukaribishwa kula mezani pamoja na watoto wengine, bali alifukuzwa ili aende mbali pembeni kula peke yake na kulala katika zizi la kondoo au chini ya ngazi ya nyumba. Germana alikuwa mtoto mvumilivu ajabu. Aliyavumilia mateso yake yote kimya, bila kunung'unika, akakubali kupata mateso yote kwa ajili ya Yesu Kristo. Alikuwa akishiriki katika misa takatifu kila siku. Alipotaka kwenda kanisani, alisimika fimbo yake nyuma ya kundi la kondoo. Baada ya misa, aliwakuta kondoo wote wakiwa pale pale. Japokuwa Germana alikuwa maskini vile, lakini kila mara aliwachia maskini chakula chake kidogo ili nao wale. Inasemekana kwamba siku moja mama yake mkatili alimwona Germana amechukua kipande cha mkate amekificha ndani ya nguo zake. Alidhani amekiiba. Alimfuata mbio na fimbo mkononi, akasema kwa ukali na kitisho, "Hebu fungua, fungua, nguoni mwako mna nini?" Germana alifungua nguo kwa utaratibu. Lo, mara yakaonekana maua mazuri ya ajabu badala ya mkate. Tangu hapo watu walianza kumheshimu Germana, lakini kwa ajili ya utakatifu na unyenyekevu wake, Germana alizidi kujitenga mbali na watu. Siku moja walimkuta amefariki chini ya ngazi ya nyumbani. Alikuwa na umri wa miaka 22. Miaka 50 baada ya kufa kwake, waligundua mwili wake ulikuwa haujaoza. Miujiza mingi ilitendeka kwenye kaburi lake. Baba Mtakatifu aliliandika jina lake katika orodha ya watakatifu mwaka 1867.
Wao walikaa macho kungoja uwaamuru waende kila mahali, lako neno kuhubiri.
Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Germana, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakeni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Germana Bikira, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.